The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kuna mmoja amebaki kwenye mapambio, kuna mmoja bado yupo kwenye ushindani.
Lakini wote wako wapi?
Umenielewa? Sasa Yanga anapambwa, yani kuna watu wanahusika kuweka nini mataji, kuna watu wanaweka carpet, wanafanya nini usafi, ila Yanga yupo kwenye ushindani.
Lakini
Umenielewa? Yanga kesho akishinda, ngoja niwaambie ni kitu kimoja, naanza kunikuna pabaya. Yanga kesho akishinda, si iko robo finali? Simba kesho ashinde, anakuwa wapi?
Klabu bingwa Bado.
Bado nini? Yuko klabu bingwa, anafanya nini? Ana kazi gani?
Anashiriki.
Anashiriki kufanya nini?
Anashindania.
Ni uhujumu uchumi tu, wizi tu. Umenielewa? Ana kazi gani aliyobaki kule? Yanga akishinda kesho yuko robo fainali, ndio mchezo wa kimaamuzi unakuwa hivyo. Yanga msimu uliopita tulifeli kwenda robo fainali, lakini sio kwa aibu kama hii. Mechi nne mtu naaga mashindano mapema nyumbani kwako. Mimi nimekuja kutolewa dakika za mwisho kwa kukosa nafasi ya goli moja. Kwa hiyo kesho lazima mjue taifa linapata hisia zake. Yaani kesho tunaenda kupresent Watanzania tuna uchungu kiasi gani na mpira huu.
Lakini Uchebe, huoni kwamba inaenda kutokea vile vile, maana mmetofautiana difference goli tu na wapinzani wenu?
Tunaenda kumpasua AS FAR Rabat. Umenielewa? AS FAR Rabat kama mnamuogopa nyie, Yanga tumuogopi. Umenielewa? Ndio maana tuliwekwa kwenye ile kundi, sio kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni mipango mikakati namna gani Yanga aonyeshe ukubwa wake ndani ya ile kundi. Ndio maana tuliwaambia Yanga na National Real ndio wakwenda robo fainali, na hiyo tunaenda kuionyesha kesho. Taifa lazima lipate heshima yake. Hatuwezi kupeleka timu nne zote zikatoka, never. Tunakataa na Yanga. Tulipigania uhuru wa nchi hii, tunaenda kupigana kesho. Taifa lipate ukombozi wa mpira Afrika hii mbele ya Waarabu watatu wao kuweza.
Kuna ile slogan ambayo anasema kwamba anayecheza nyumbani huwa ndo anapewa advantage nyingi sana za kushinda.
Sikiliza, nimekwambia kucheza kwao kutunzwa ilikuwa historia hiyo. Yanga tulishavuka. Yanga tulimpiga USM Alger kwenye fainali kwao Algeria, alikuwa mweusi yule. Utunzwa kivipi? Umenielewa? Kesho sisi tunaenda kumpiga AS FAR Rabat. Yanga haijatoka. Hii haiishi mpaka Hii haiishi mpaka Hii ni vita ameitangaza Waarabu mbele yetu.
Ishe. Ishe.
Hatuko tayari weusi kupigwa mbele ya wanayanga, na sisi tunaona hiyo ni never.
Maneno yako sitaweka hivi baada ya mechi.
Yawekeni ya hifadhi, tuulizeni wanayanga, mmefikaje robo fainali mbele ya Waarabu watatu?
Mara pap mmeoga, lakini mjini hamuendi.
Hiyo never. Ambao pa wameoga mjini hajaenda hawa wengine, umenielewa? Ambao itaka mechi nne ziwe sifuri, umenielewa? Mimi Yanga nakwambieni, Yanga kwa kesho ndio taifa kwa mara ya kwanza lipeperushe maua. Yanga imepenya mbele ya Waarabu watatu. Tanzania iliyotokea hiyo, Waarabu watatu, wewe unakuwa peke yako na unapenya, ulishaikuta. Yanga ndio anafanya hiyo. Yanga tuna uwezo, tuna spidi kubwa tunavyokuwepo uwanjani na spidi yetu tunavyokuwa ugenini ni mara mbili tunavyokuwa nyumbani. Umenielewa? Ndio maana nakwambia kesho Yanga inathibitisha na ninathibitisha leo mapema kwamba Yanga inaenda kucheza robo fainali, watake wasitake, Yanga lazima tufike hapo. Sio kama tumheshimu Morocco, Morocco tunamheshimu, AS FAR Rabat tunamheshimu, lakini mbele ya Yanga lazima akili kwamba Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa? AS FAR Rabat lazima akili, Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa? Sio nyumbani tulishinda kwa bahati mbaya. Umenielewa? A few moment later waandikeni wakina Mandala, sio mimi. Umenielewa? Mimi nakuthibitishia kwamba Yanga hii yenye Depu, umenielewa? Yenye Okelo, yenye Pacome, yenye Diarra, yenye Baka, Yenye Mwenda, tunaenda kucheza robo fainali.
Yenye Mwenda.
Umenielewa? Na Yanga hii ndo tunaambia aliyetufelisha mwaka jana, wote mmeona amerudi alikotoka. Mnyi mmesahau Aliyetufelisha mwaka jana sisi Yanga tusicheze robo fainali, mchawi amerudi alikotoka.
Alofresha mwaka jana nani? Nani Mkane?
Nyinyi mmemsahau mwenye mguu mfupi,
Nani?
Mnasahau, mnajisahaulisha nini?
Yanga imerudi kwenye ubora wake sasa hivi.
Kwa Chama ndo aliwafelisha msimu uliopita.
Ndio, mbona hata wao wenyewe walisema, so walikuwa wanakwama robo finali kwa sababu yake. Na sisi mwaka jana tulifeli kwenda robo finali kwa sababu yake. Amerudi nyumbani na wanafeli. Sisi tunaenda, yule jamaa anatafuta mafanikio, mafanikio anamkimbia yeye.
Kwa vice versa.
Vice versa. Ashukuru tu kunyanyua kwapa akiwa Yanga. Kombe la NBC, CRDB makombe matatu, yupo kwenye historia. Haishi mpira tu hivi hivi. Umenielewa? Sisi Yanga ndio tuliwaambia Yanga ni ya makombe. Yanga yenye uhakika wa kufanya vyovyote mpira Afrika hii. Sasa tunaenda kuonyesha ubabe wetu dhidi ya AS FAR Rabat. AS FAR Rabat iwe mchana iwe usiku, atuweke muda anaotaka yeye. Tumeona manyanyaso yameanza vyovyote vile.
Iwe mvua iwe jua.
Jana tumeona mvua zimeanza kunyesha Morocco. Si mmeona? Hizo ni dalili za kwamba tayari wanafeli. Umenielewa? Na sisi tumeenda kule na mvua kwa maana ya baraka.
Kwani mvua na kwa naamini mvua kwamba ni sehemu ya uchawi wao.
Sasa nakwambiaje? Sisi ile tunatumia kama ni baraka yetu. Ile ni neema kwetu sisi wana Yanga. Yanga watake wasitake, Yanga inaenda kucheza robo finali.
Sehemu gani ambapo unatamani iboreshwe zaidi kulinganisha na mchezo ambao mmecheza dhidi ya Al Ahly ili uweze kufanya vizuri zaidi Uchebe?
Tunikuongeza tu makini namna ya umaliziaji. Huku nyuma hakuna shida. Umenielewa? Viungo Damalo na Duke Abuya wanatosha, amemaliza pale katikati. Umenielewa? Pale bwana Waarabu wenyewe wanasalenda. Wakishamwona Duke Abuya na Damalo kazi wanayo. Mziki mwingine wanao mwingine. So tunaenda kuambia kwamba wachezaji wetu kinachomata kesho, kila nafasi tutakayoipata, weka goli. Weka goli, wewe peleka golini, watatueleza tu. Umenielewa? Kwa nini hii ni Yanga? Watatueleza dakika 90 zikikamilika. Wale ni kina nani? Walileta utawala enzi hizo za wakoloni. Sisi wakati Yanga bado hatujaingia kwenye ukombozi wa mpira. Leo hii Yanga tumeingia kwenye ukombozi, tunautaka. Tunautaka ufalme wa Afrika hii. Tunautakaje kama tujampiga Giant? Wewe ulitegemea Yanga inatoa sare na National Real? Wewe ulitegemea hii? Kila mtu alikatia tamaa. Yanga anawezaje kupata sare mbele ya National Real? Sasa kama National Real amekuja kujiuliza maswali magumu mbele yetu. AS FAR Rabat sasa hivi ambayo tunamuona anaungaunga anacheza, utadhani ndio Simba kapoteza mwelekeo.
Anajiuliza maswali magumu, amechukua nne mbele yako.
Maswali magumu yanatokea wapi?
Tatu nyumbani kwake, moja nyumbani kwako.
Hivi ngoja nikwambie, ukimtoa Madrid leo hii, timu ya pili duniani kuchukua vikombe vingi ni ipi? Nakuuliza
Manchester na wao mengi pia.
wewe, vipi bwana?
Unazungumzia kwenye ngo ipi?
Zungumza, yani National Real ndio timu ya pili duniani kubeba vikombe vingi, iwe klabu bingwa, iwe sio NBC nani, makombe yao ya nyumbani, sio yeye ya pili. Leo Yanga anaenda kumpa wakati mgumu na ana wachezaji wenye thamani kubwa kuliko sisi, tunampa wakati mgumu.
Lakini Lakini tukumbuke wekundu wa Msimbazi walishawahi kumchapa hapa Al Ahly.
Kwa sikiliza, unavyosema Simba aliwahi mfunga National Real, zungumza kipindi gani? Wale National Real walikuwa wanafanya mazoezi, wale walikuwa lockdown. Unampiga mtu ambaye amefungwa kamba, unasema umempiga. Piga bondia ambaye mnapambana naye ginja nginja. Umenielewa? Leo hii mimi wanamsifu Twaha Kiduku kwa sababu gani? Ngumi anazopiga anaonyesha, zinaenda zina punch, zinaonekana ngumi ambazo zina mshiko, zina ushawishi.
Kwenye renki
Umenielewa? Kwenye renki nini? Sasa ndio nataka tukwambie. Kwa namba 5 ametolewa.
ametolewa.
Tena nyumbani. Yanga mimi nilitolewa msimu uliopita kuto kwenda robo finali, sio kwa aibu kama ile. Ile ni aibu kwa taifa. Umenielewa?
Uchebe, tujadili hili bwana kwa majirani zako bwana. Jana umeona mitandao kidogo ilikuwa imechafukwa huku na huku kuhusiana na wao kile kilichokuwa kinaendelea.
Mimi nimeona.